Katika jina la Yesu, in that mood of prayer, siku ya leo nanyenyekea sana nikisimama mbele ya kanisa na mbele ya Mungu. Nasema ni asanti sana kwa Mungu kwa sababu ya kunichagua siku ya leo. Na ndio akanitumia siku ya leo. Nanyenyekea sana. I decrease that God may increase in me and use me. Thank you, Bishop, kwa kunikubalisha nisimame hapa na wewe uketi. I don't take it for granted. I know it takes the hand of God. God bless all the pastors, all the elders, church leaders. God bless you so much. And all of us, may God bless us as we minister, as I minister this afternoon. Thank you kwa kuketi, niwaongeleshe. I hope things will change because I'm feeling there is a change in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hii mic inaninyoga kidogo, Boni, niongezea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wow, nimebarikiwa adhuhuri ya leo. Nampenda Bwana, amekuwa mwaminifu. Amenilinda, amenihifadhi, amenidumisha kwake. Anasema ni asanti sana kwa Mungu kwa ushindi ambao amenipatia. This far it has taken the hand of God, and the Bible says in the book of Luke 1:37 that for with God all things are possible. Hakuna jambo ambalo linamshinda Bwana. With God all things are possible. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Sunday. Tulikuwa hapa na nashukuru kila mmoja wenu kwa vile mlinishikilia. Mungu awabariki sana, na chochote unachohitaji Mungu na akakupatie, kwa sababu ako na nguvu na uwezo. Mungu awainue zaidi, awapeleke levels in Jesus' mighty name. Nashukuru marafiki wangu wote ambao walikuja Sunday, and my good and best friend, Honorable Anne Wamuratha, in her absentia and her family. Nawashukuru sana kwa sababu walisimama na mimi na nyinyi pia mkasimama na mimi. Mungu awainue, awatendee na muendelee kubarikiwa in Jesus' mighty name. Sunday Mungu alitenda mambo makubwa. Na wakati Bishop aliniambia leo nitakuwa hapa kwa madhabahu, Mungu akaniambia haikuwa tu kutenda, it was a sermon by itself. Na Mungu akaniambia vile alinifanyia Sunday, anataka kufanyia watu wengine, anataka kufanyia watu wengi ambao wamekaa hapa kwa hii kanisa. Akaniambia it is my time to visit this church. And I'm telling you, God is here in this church. Mungu ako hapa na kuna mambo anataka kutenda. Sema amen mzuri kama unaamini. God is here and there are things that God wants to do in your life. Kuna mambo Mungu anataka kutenda. Aliniambia sikufanya hivyo tu nifanye. That was a sermon. Nilikuwa nataka niambie watu, niongeleshe watu, niwaambie take a step of faith and I'm going to bless you beyond your expectations. Nitawabariki kuliko vile mnafikiria. On Sunday Mungu alinishangaza more than what I expected. Hiyo kitu nilipanga na 2 weeks. Nilipanga na wiki mbili, and I was not expecting that. What God did, it was just but God and God and God only who can do that. Na Mungu akaniambia, I want you to go. Hiyo grace uiwafanya iflow kwa watu wangu. And I am going to release that grace to you, that great things will be done in your lives in the name of Jesus. Haijalishi wakati, haijalishi masaa, haijalishi time, haijalishi uko namna gani, lakini naachilia grace, mambo makubwa yakatendeke katika maisha yenu in Jesus' mighty name. Because God is well able. Mungu ako na kila kitu ambacho anahitaji ndiyo akubariki, ndiyo Akuinue. You only need to take a step of faith. Uachie Mungu na Mungu na yeye atende. Amen. Na wakati nilikuwa nauliza Mungu, give me the message. Nilikuwa nimeprepare message nyingine. Hata nilikuwa naambia Bishop jana, tulikuwa na yeye mahali. Kamwambia nilikuwa nimeprepare mass message, lakini Mungu ameicancel yote. Akaniambia hii si ya wakati huu. Ni nakupatia message ya wakati huu. What I want to do with my people, it is me who knows. Me God. Na nikaambia Mungu ninene, nitawaambia vile unataka. I have no problem with releasing what you want and saying what you want. And God told me, go and tell my people, I want to take them to a new level. God wants to take you to a new level. Say a good amen kama unaamini. God wants to take you to a new level. And the grace is sufficient. The grace is here. The grace is sufficient. The God of Jacob, Abraham, Isaac, and Jacob is here. The God of new levels. Hiyo kitu ilinijia na njia kubwa sana. Mpaka leo nasikia tu kumwaga machozi. Because I can feel it in the spirit. What God wants to do in his people's life. Vile Mungu anataka kufanya katika maisha yetu. Hatuwezi elewa. Hatuwezi jua. I thank God kwa sababu wakati Bishop amesimama hapa, hakuwa anajua ile message Mungu amenipatia. Lakini nilikuwa naambia Pastor Nicholas pale, Bishop ameni empty. He has emptied me. Whatever God has talked to me is what Bishop has talked in the first service wale walikuwa. Na Bishop akasema kuna watu watalipia driving, kuna watu watalipia salon, abadilishe maisha yao. And God was confirming to me nikiwa nimekaa pale. Nilikwambia I am taking people to the next level. That is why I'm speaking to Bishop, awalipie ndio waende hiyo level ingine. I just want to confirm to you that it is what I'm doing. Mungu alikuwa ananenea nikiwa nimekaa pale. Ananiambia I just want to confirm to you. Ndio maana natumia Bishop aseme atalipia hao watu. Ndio ujue they are going to another level. And God told me, it is not tomorrow, it is today, today, today that he is changing lives and he is doing great things. He is changing destinies. He is doing great things. In the name of Jesus, he is taking people to new levels. Mwenye anataka kuremain pale ni shida yako. Najua kuna wengi wako hapa expectant. Wenye wanataka kuenda to the other level. They want to go to the other level. In Jesus' mighty name. Mungu ameweka hiyo kitu kwangu in a very big way. Shetani kuna wakati anafanyaga kitu inaitwa demonic exchange. Anabadilisha ile kitu ulikuwa ukue, shetani anakubadilishia. Anafanya demonic exchange. Lakini leo Mungu alikuwa ananiambia anafanya the opposite of that. Anafanya vice versa. Godly exchange. God is going to exchange things. Nilikuwa nafurahi Bishop akisema ati kuna watu watang'olewa na sisi tukalie tuingie kwa hiyo level yenye tunataka kuingia. Siku ya leo kuna watu watang'olewa. Hiyo ambayo umekuwa ukitamani, whatever you have been desiring to be, kuna mtu anang'olewa, wewe ukalie ile kiti in Jesus' name. Because our God does not lie. When he says that he is taking you to the next level, he gonna do exactly that to those who are willing to go to the next level. Na Mungu akininenea, alikuwa ananinenea kuhusu Daudi, David. Na hiyo kitu Bishop akataja hapa. Ndio maana nilikuwa nasema Bishop ame-empty. Lakini Roho wa Mungu alikuwa anatembea, anamnenea na ananenea. And God was telling me, In the book of 1 Samuel 16 from verse 11 to 13. David alikuwa amesahaulika. Unaweza kuwa umekaa hapo na unaona kana kwamba umesahaulika. 1 Samuel 16 from verse 11. Wakati Jesse aliulizwa na Samuel, akaulizwa vijana wako. Wakati Samuel alitumwa pale kwa Jesse na akaambiwa niletee vijana wako. Jesse, mtu anaitwa Jesse alianza na Eliabu, akaleta Abinadabu, akaleta Shama, akaleta vijana wake wote, lakini hakuwa analeta Daudi. And God was telling me David was forgotten, but God remembered him. Whatever means that you have been forgotten, njia yoyote ambayo umesahaulika, siku ya leo ni siku ya Mungu kukukumbuka. In Jesus' mighty name. God is gonna remember you today and he's gonna take you to that other level. Wenye wanaonekana ni kama ndio wako qualified kuenda kwa the other level, wao ndio watakataliwa, wewe uende kwa hiyo level in Jesus' name. Tusome 1 Samuel 16 verse 11. So he asked David, Samuel. So he asked Jesse, are these all the sons you have? There is still the youngest. Jesse answered, but he is tending the sheep. Samuel said, send for him. We will not sit down until he arrives. Oh my God. Hatutakaa chini mpaka wewe ufike ambaye Mungu amepoint, ambaye Mungu amesema anabariki, ambaye Mungu amesema anamwagilia mafuta na anakuinua. Heaven will not rest. Mbingu haitapumzika mpaka uinuliwe, mpaka ubarikiwe, mpaka utendewe. Hata kama umesahaulika, unaweza kuwa umesahaulika hapa duniani. Daudi alikuwa analisha kondoo wa baba yake huko. Baba yake alikuwa ni kama amemsahau. Lakini Mungu alikuwa anasema, huyo mwenye anasahaulika ndiyo nimekuja kukumbuka leo. Na nasikia Mungu akisema leo ametumana ya kwamba kuna mtu atamwagiliwa mafuta, kuna mtu atakuwa mfalme, kuna mambo makubwa yatatendeka. Utainuliwa juu sana. In Jesus' mighty name. Haijalishi your level, haijalishi mahali uko, haijalishi umewekwa wapi na maadui na marafiki na watu wenu, haijalishi hata kazini umewekwa kiwango gani, lakini siku yako ni siku ya leo. Wanaweza wakakosa kukuona, lakini Mungu aliye juu mbinguni anakuona. God can see you. God is remembering you. Wakati alitumana, tupatie the next verse, verse 12 and 13. So he sent and had him brought in. Tafadhali nitafutia Kiswahili. He was ruddy, with a fine appearance and handsome features. Then the Lord said, basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta. Hey, maana huyu ndiye. Hey, Mungu ameshakuona. Ananiambia achilia the grace because I want to take these people to the next level. Kwa maana huyu ndiye ambaye anataka kupeleka hiyo level ingine. Sitaki akae tu hapa. Nataka kumuinua. God can see you. People may not see you, but God can see you.
Mungu ndiye anayekuona. Akatumania Daudi na akasema sio hao wengine. Hey, imagine. Mungu ni Samueli anauliza, kuna mtu mwingine? Do you have any other son? Unaweza kuwa umefunikwa kwa sababu hauonekani, lakini kwa sababu ya nguvu za Bwana, Mungu anasema hata kama umekaliwa na umefunikwa, ni nguvu zake zinakutoa pale. Ni nguvu zake peke yake ambazo za kutoa hapo, za kutoa kwa hiyo shida, za kutoa kwa hiyo mambo magumu. Na hebu tuendelee the Bible ni verse, the other verse. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Oh my God. Utawekwa wakfu. Mungu atakuinua katikati ya maadui zako, katikati ya watu, katikati yao atakuinua, atakutendea, atakubariki, atakurejesha. God is well able. Daudi akamwagiliwa mafuta mbele ya brothers wake, mbele ya watu wao, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu. Kuanzia siku ile Bwana Samueli akaondoka akaenda zake, kwa sababu alikuwa amemaliza kazi. Siku ya leo kuna kazi inamalizika hapa. Kuna watu wamekuwa wakitamani kuinuka kibiashara, kuinuka kiroho, kuinuka kifamilia, kuinuka kipesa. Siku ni leo ambayo Mungu anasema atatenda, atainua watu, atawabariki. Ametumana. In Jesus mighty name. Mungu ametumana siku ya leo ya kwamba anabadilisha. Kuna mambo yanabadilika katika maisha yako. Atakayeamini leo, kuna mambo makubwa sana yatatendeka na atabadilika. Because we have the grace. The grace is sufficient. The power of God is here to do that. In Jesus' mighty name. Exodus 2 verse 14. Exodus 2 verse 14. When we read the story of Moses, the story of Moses, kuna wakati Musa aliua mtu pale Egypt kwa sababu alikuwa ame-attack a Hebrew. Na ukisoma verse 14, wakati Musa alikuwa anakutana na watu pale, walikuwa wanamuona kana kwamba he is a killer. Yeye ni muuaji. Mpaka Musa akahafu kuhama kutoka pale kwenda mahali pengine. Akaenda Midiani, mahali kwa mtu anaitwa Jethro. Alikuwa anaenda kujificha. Utajisomea hiyo. Lakini ukisoma from verse chapter 3 verse 1, 2, 3 and 4. Chapter 3 verse 1, 2, 3 and 4. Wakati Musa alikuwa pale Midiani, malaika wa Mungu akamtokea katika Mount Horeb, mlima wa Sinai. Malaika wa Mungu akamtokea. Haikujalisha vile alikuwa amefanya pale alikuwa ametoka. Watu walikuwa na wao wanamuona akiwa kitu different. Lakini wakati alikuja hapa Midiani kwa mtu anaitwa Jethro, Mungu akaona mtu anampenda, akajua huyu ninampeleka the other level, ndio nikamtumie to deliver my people. Oh my God. Mungu anaweza kuinua huduma yako. Haijalishi vile wanakuona leo. Walikuwa wanamuona kama mtu wa kuua, like a murderer. Lakini wakati alienda pale, Mungu akamuona kwa njia ingine ambayo Mungu anakuona leo ndio akuinue na akutendee.
Mungu anakuona kwa njia nyingine. Haijalishi vile watu wanakuona. Haijalishi vile watu wa kwenu wanakubeba. It doesn't matter vile watu wa familia yenu wanakubeba ama vile marafiki wanakubeba. What manner matters ni vile Mungu akiwa mbinguni anakuona. Hey, kama watu wangeulizwa Musa hangetumiwa na Mungu, walikuwa wanasema ameua, ni kama ni muuaji. Lakini Mungu akamtumia to deliver the children of Israel from captivity. God took him to another level. He took him to a new level. Oh my God. Mungu anataka kukutumia. Haijalishi vile wanasema, wacha waseme. Haijalishi. Wacha wakusekenye. Vita zako si zako, ni za Mungu. Wewe achia Mungu vita. Endelea na safari, endelea na huduma, endelea na kazi ya Mungu. Kama Musa ange concentrate, aseme he, maji ta muragani wameniita madara, aweke akili yake hapo. The children of Israel hawangekuwa delivered. Uko na kazi kubwa sana ya kufanya wewe. Acha kusikiza watu, achana na watu. God wants to take you to another level. You cannot go to another level when you are carrying. Wakati umebabanisha watu, lazima uweke watu chini. For you to go to that other level, ndio Mungu akutokee. Imagine kwa Biblia kama kuna mtu alikuwa anaongea na Mungu hapa kwa hapa, one on one, ni huyo mwenye alikuwa anaonwa kama ni muuaji. God changed his life. God took him to another level. This is the God who is taking this ministry to another level. Haijalishi watu wanatuona aje, wanaona holiness aje, ama wako na kuona aje. God is taking us to another level to deliver Kenya, to deliver the people of God. In Jesus' mighty name. Kuna watu wengi wamegojea wewe utokee huko kwa marketplace, uende ukawadeliver. There are so many people who are waiting for you. Wacha kuconcentrate na hapa. Ati alisema, ati iko hivi, ati naambiwa. The country is waiting for you. Nchi inakugojea. You are local and international. Hamjasikia? Hamjasikia? You are local and international. Amen. God is taking you far. Musa alipelekwa Midiani. God is taking you far. God is taking his people to a new level today. It doesn't matter wamesema nini ama wameongea nini, lakini Mungu anatupeleka another level. We are only releasing the grace that you may receive in Jesus' name. Tukimalizia 2 Samuel 9 from verse 1. 2 Samuel 9 from verse 1. Hiyo ndio Mungu alikuwa ananenea nayo sana. Ananiambia kuhusu mtu alikuwa anaitwa Mephibosheth. Hey, ambaye alikuwa amesahaulika kabisa. Oh my God. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja? Oi kai. Nĩgũtigarĩte mũndũ ũmwe. God is asking. Kumesalia mtu mmoja. Nĩgũtigarĩte mũndũ ũmwe wĩ haha. Ũngĩenda kũrathimwo, ũngĩenda kuambarario, mwenye anataka kubarikiwa, mwenye anataka kuinuliwa, mwenye anataka kupelekwa to another level. Oh my God. God is asking. Kumebaki mmoja tu. Kwa sababu nasikia kubariki watu. Nani huyo? Ako na expectant heart, ambaye anataka kuinuliwa leo, ambaye anataka kuvuka leo kutoka Kwa shida aende kwa baraka. Nani huyo ambaye anataka kuponywa siku ya leo? Ambaye anataka kubarikiwa familia na watoto wake siku ya leo? Ambaye anataka open door siku ya leo? Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja? Imagine, sema ni mimi. Huyo mtu mmoja, sema ni mimi. Sema vizuri, ni mimi, Mungu asikie. Amen. Je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Saul nipate kumtendea mema? Oh my God. Amesalia mtu mmoja hapa nipate kumtendea mema, nimuinue, nimbariki kwa ajili ya Jonathan. The next verse. Palikuwa na mtumishi mmoja kwa nyumba ya Saul, jina lake Siba. Basi wakamwambia aende kwa Daudi. Na mfalme akamuuliza, wewe ndiye Siba? Naye akasema ni mimi mtumishi wako ndiye. Tuendelee. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ingĩrathima. Wako wapi? Wako wapi ni wabariki? Mungu anataka kuinua watu levels. Anataka kupeleka watu new levels today. Anauliza wako wapi? Niko hapa na nguvu zote, nataka kuwapeleka the other level. In Jesus mighty name. Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Oh my God. Macho ya watu yanakuona ukiwa mlemavu, yanakuona ukiwa na shida, yanakuona ni kana kwamba huwezi vuka hiyo level ingine. Sikia vile Siba alijibu, there is one, kunaye lakini ni mlemavu wa mguu. Nikioje? Hakuwa anafikiria ati mlemavu anaweza kusaidiwa. Watu wamekuita majina, wameona ukiwa mlemavu, wameona ukiwa na shida, ukiwa na magonjwa, ukiwa hivi, ukiwa hivi, vile wanakuita hiyo ulemavu ambayo wanakupatia. Lakini wacha nikwambie, mbingu ikisema ndio ni ndio, na hakuna wa kupinga, hata kama wanakuona aje. Mbingu imenena, mbingu imesema ya kwamba ni leo, ni leo, ni leo. Amen. Twende hiyo verse nyingine. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Sema niko hapa. Ambia Mungu vizuri, niko hapa. Siba akamwambia, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodibar. Oh my God. Alikuwa pale mahali panaitwa Lodibari, mahali kulikuwa na shida mingi. Unaweza kuwa wewe uko Lodibari saa hii, lakini Mefiboshethi alitolewa Lodibari akaenda kukua na mfalme. Oh my God. Haijalishi iwe Lodibar, it doesn't matter. Mahali uko kwa Lodibari haijalishi. Siba alisema ako pale, ako hapa katika Lodibar, kwa sababu Lodibar ni mahali pa shida, ni mahali pa magonjwa, ni mahali pa ulemavu.
Ni mahali pa kushindwa, nitaanzia wapi? Nitaenda wapi? Nitakaa aje? Nitalipa school fees aje? Nitalipa rent aje? Nitakula nini? Watoto watakula nini? Hapo ni Lodibar. Na hapo ndio watu wengi wako. Kwanza wanasema ati juu ya hii economy. Lakini mimi nilisema sitawahi sema economy ni baya. Ndio tulisema na my husband. Kwa sababu economy ya Kenya inaweza kuwa baya, lakini economy ya Mungu haijawahi kuwa baya. Ya Mungu inakuwaga mzuri kila wakati. Sisi tunategemea economy ya Mungu. We rely on God's economy. So hatutaiba hiyo wimbo ambayo inaibwa na watu wa dunia. Akasema katika Lodibari, ako pale mahali panaitwa Lodibari. Tuendelee Boni. Hey, leo kuna watu wanatoka Lodibari, wanatoka kwa shida, wanatoka kwa kukosa, wanatoka kwa ukosefu, wanatoka kwa magonjwa, wanatolewa pale Lodibari ambapo shetani amewafinyilia. Hey. Oh my God. Sikia hapa. Hebu sikia hapa. Basi mfalme Daudi akatuma watu, kama vile leo mafuta imetumwa sasa kwa sababu yako. Mfalme Daudi akatuma watu wamuendee Mefiboshethi pale Lodibar, ndio akatoka kwa shida. Oh my God. Na Mfalme Daudi akatuma watu na kumuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodibar. Leo umetumaniwa. Leo umetumaniwa. Leo umetumaniwa. Uondoke kwa hiyo shida, uondoke kwa hiyo magumu, uondoke kwa kukosa, uingie kwa plenty, uingie kwa baraka, uingie kwa mambo makubwa. In Jesus name. Oh my God. Basi tukimalizia. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika. Hey, Mungu anaitana siku ya leo. Sema, niko hapa Baba, niko hapa Jehova, niko hapa Mungu wangu, ninakungojea kuja utende. Niko hapa Jehova. Daudi akasema Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumishi wako. Tuendelee. Daudi akamwambia, usiogope. Asifanye nini? Usiogope. Sema siogopi. Sema vizuri, siogopi. Maana bila shaka nitakutendea mema. Mungu anasema usiogope, maana bila shaka ninakutendea mema. Siku ya leo nakutendea mema. Kuna mambo Mungu anatenda siku ya leo kwa ajili yako. Nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Hey! Sijui kama hapa mumeelewa. Nitakurudishia mashamba yako. That is restoration. Whatever was meant for you, hata kama ilifanyiwa demonic exchange, ninakurudishia leo. You have to go to another level. Nawe utakula chakula mezani pangu daima. Hey, guy. Moto uma Lodibari. Mtu alikuwa Lodibari kwa shida. Ameambiwa na mfalme, utakula pamoja nami daima milele. Sio siku moja, sio wiki moja, sio mwezi mmoja, na sio mwaka mmoja.
Kula kwa meza ya mfalme daima milele. Akabadilishiwa level, akapelekwa level ya juu, akainuliwa bila kutarajia. Leo kuna watu, kuna malaika Mungu ametuma hapa. Watu watabadilishiwa, watapelekwa destiny zao, watapelekwa next level bila kutarajia. Watainuliwa, watatendewa na itakuwa permanent daima milele. Tumechoka na kukaa level moja, lazima tuende level zingine. It is not about our effort. It is about God. Mephibosheth hakuna kitu alikuwa amefanya. Ni Mungu tu alimkumbuka. Akasema huyu, I am taking him to a new level. Like he has done, say today for you. He is taking you to a new level. Anakupeleka a new level.
Amen.
God is taking you somewhere.
Amen.
In the name of Jesus. Because he's a great God. He's a wonderful God. Na hakuna jambo linamshinda. Anaweza yote. And God was telling me, release the grace. Achilia neema. Watu wangu wakaenda the other level. Sasa mliona vile Mungu alifanya hapa. Hata tulikalia round tables. Na hata leo tutafanya hivyo hivyo. Tutazikalia ndio zile pale. Kwa sababu we want to do it prophetically. Tunataka kufanya prophetically. We are moving to a new level prophetically. Whether the devil likes it or not, we are going to move, to move and move and move to another level. In the name of Jesus. Hatutakaa pale tena. Tutasonga mbele. Kwa sababu Mungu anataka kubadilisha mambo. Ana move huduma to the new level. Ana move financial breakthrough. Your finances are moving to the next level. Your health, the next level ya kupona. God is doing great things here. In the name of Jesus. Because he's a great God. He's a wonderful God. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Kwa sababu siku ya leo Mungu amenena. Ambia Mungu, ni mimi umenenea. Ni mimi Jehova. Nataka kuenda to the next level kwa ajili ya nguvu zako, kwa wema wako Baba. Nipeleke Jehova. Niko hapa, niko hapa. Nimekataa kukaa kwa level moja. In Jesus' mighty name. Fungua mdomo wako. Ambia Jehova, today, today I am moving to a new level. Today, today I am moving to a new level. Fungua mdomo tafadhali. Ambia Jehova, ni mimi. Ni mimi umetumania. Ni mimi umeona. Nimekaa hii level siku mingi. Nimekaa hapa miaka mingi. Lakini leo kama vile ulitenda kwa Mefiboshethi, kwa Mefiboshethi, natangaza I am moving. Unanitendea, nitakuwa na wafalme. Mambo makubwa Jehova yatatendeka. Rekazora mayanda, rababozia makaganda, rekazora makayanda, ribabozere makayanda. I am moving, moving to another level in the name of Jesus. Ambia Jehova, hii sio level yangu, naenda kiwango kingine. Ninatoka Lodibari, natoka Lodibari, Lodibari ya shida, Lodibari ya magonjwa. Ninatoka, ninatoka. In the name of Jesus. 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 Thank you, Jehovah. Rababozia makaganda, rekazora makayanda, rekezeta diabozelia, makayanda diabozeta. Natangaza neema ya Bwana, the grace of God, let the grace overflow. Grace ya kuinuliwa to another level, grace ya kuinulia. Pokea, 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 receive the grace in Jesus' mighty name. I release the grace now. I release the grace now. Grace to go to another level. Receive Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jehovah. Thank you, mighty Father. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.